Ya Narok. Kwa hivyo Narok tuna kwaya ambayo itakuwa ikimsifu Mungu, na tumeanza wana wa Mungu, sasa ndio mwanzo wa jambo. Hiyo ni kwaya ya sehemu ya Narok, mmeshuhudia na mmesikia kwa masikio yenu. Kwa hivyo ndugu zangu, kama kuna mahali panahitajika mikutano ya injili ifanyike, ni sehemu ya Narok, maana tumeitwa na wana matengenezo. Sasa tunatakiwa tuweke mawazo pamoja ili mji wa Narok uweze kupata injili ya milele. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hiyo ni wito tumeambiwa wako. Mlikuwa mnauliza watapatikana wapi? Ndio hao sauti zao mmezisikia wenyewe, wenye mji wamenena. Kwa hivyo ndugu zangu, kile tu ninawaambia ni ya kwamba kazi ya Mungu inaendelea ulimwenguni na tarumbeta inaendelea kupigwa kila kona ya sehemu ya Kenya. Kwa hivyo wana wa Mungu, kazi yetu ni kujitoa na kutoa mali zetu. Mungu afikishe ujumbe kila kona ya nchi, kabila zote, lugha na jamaa. Kitabu unaposoma kitabu cha Ufunuo 14 na fungu la 6, soma pale. Ufunuo 14 na fungu la 6, soma pale niweze kutamatisha mambo iko naye niweze kumalizia.
Nasema hivi.
Inasemaje?
Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu,
Kisha nikaona malaika mwingine akitoka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele,
mwenye injili ya milele, na wahubiri hawa wakao juu ya nchi,
mwenye kuhubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha Na jamaa.
na kila taifa na kabila, na kabila na lugha na jamaa.
Ndio hiyo lugha zote zipate injili.
Akasema kwa sauti kuu, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja,
Mcheni Mungu na kumtukuza, maana saa ya hukumu yake imefanya nini? Na kabla Mungu hajahukumu dunia hii, watu wote wataitwa waweze kuingia katika zizi la Bwana.
Imekuja.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Kwa hivyo hii ni changamoto katika wana Present Truth. Mji wa Narok unahitaji injili ya milele. Mji wa Narok unahitaji injili iweze kufika. Kwa hivyo wana wa Mungu tuunganike pamoja. Kwa hivyo kuanzia leo tunasonga mbele kusimama katika mji wa Narok, kazi ya Mungu iendelee mbele. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo ninapomalizia ni kusema hivi, tumeamua na tumesema Mungu wetu wa mbinguni ainuliwe katika huu mji. Huu mji watu tupige tarumbeta, watu waweze kuona nuru ya kweli na injili ya milele iweze kuonekana. Bwana asifiwe.
Amina.
Tarumbeta ya ujumbe wa malaika wangapi?
Watatu.
Ujumbe wa malaika watatu. Na tumeona hakuna njia ingine, ujumbe huo ndio utamaliza safari ya mwisho. Ninaposoma kitabu cha Holy Writing, kitabu hiki ambacho nakipenda, ningependa nisome. Quotation yangu ya mwisho iko hapa, ambayo inasema hivi, 117, kitabu ndicho cha Holy Writing ambao kinazungumzia maneno yako hapa, kinasema hivi ukurasa wa 117 kinasema hivi: na hao kwa kuinua mikono ya wale wanaotangaza ukweli kwa uangalifu thabiti wanaweza kumshinda adui. Wote shati wasimame kama mtu mmoja, wasimame kama mtu mmoja, maana injili yetu si mbili, ni vile inavyohubiriwa kila kona ya nchi ya dunia, basi na sisi tusimame na kama mtu mmoja.
Moja. Moja.
Hebu tusome tusikie. Wakiwa wameungana katika kazi, kila uwezo wa moyo shati uamushwe, kwa maana linalofanyika lazima lifanyike kwa haraka. Bwana asifiwe. Linalofanyika lazima ifanyike kwa haraka, kwa haraka.
Haraka.
Kisha nalimuona malaika yule watatu, malaika aliyekuwa akiniongoza alisema, kazi yake ni ya kuogofya, utume wake ni utume wa kutisha, ni malaika anayechagua ngano kutoka katika magugu. Kwa hivyo malaika watatu ndio alionekana akichagua ngano kutoka kwa nini?
Magugu. Magugu.
Na kuweka muhuri na kufunga ngano kwa ajili ya ghala ya mbinguni. Mambo haya yanapasa kushughulikiwa akili zote na usikifu wote. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo malaika watatu alionekana ndiye anatenganisha magugu na ngano.
Ngano.
Kwa hivyo kipindi hiki ujumbe huu ndio unatenganisha makundi mangapi? Kwa hivyo anayechagua ni malaika wangapi?
Watatu.
Huwezi kuchukia ujumbe wa malaika watatu, lazima uupende. Bwana asifiwe.
Amina.
Na unapoupenda ujue ni ujumbe wa mavuno. Ujumbe wa nini?
Mavuno.
Unatenganisha makundi mawili. Makundi mangapi?
Mawili.
Na kazi hiyo ndio hii inaendelea saa hizi, kutenganisha makundi mangapi?
Mawili.
Kwa hivyo ujumbe malaika watatu ndio unatenganisha, ambao kanisa hili tuliyekuwa la zamani hili liliacha ujumbe malaika wangapi?
Watatu.
Likaingia katika muunganiko wa madhehebu, kuinua msalaba peke yake.
Peke yake.
Kuinua msalaba peke yake. Ndio, si mbaya kuinua msalaba, kifo cha Yesu. Lakini hatuinui mti, lazima tuinue ujumbe tuliopewa na Mungu, maana Mungu ana ujumbe wake, ama si ndivyo? Ufunuo 14 fungu la 6, huo ndio ujumbe Mungu ametupatia wa mwisho, tuweze kuinua juu, watu waweze kuona bendera ya Mungu ikipepea juu ya ulimwengu. Si Bwana atukuzwe.
Amina.
Kwa hivyo Bwana awabariki wana wakaaji wa mji huu wa Narok, na Bwana awalinde. Ningependa kumaliza kwa kusema hivi, kama kuna mtu ana swali haulizi tunapoelekea kufunga. Bwana asifiwe.
Amina.
Kama una swali ya mwisho tu tumalizie malizie tuweze kufunga. Kama kuna mtu ana swali. Kama hakuna, naona tumalizie pale. Ama si ndivyo wana wa Mungu? Kama hakuna, tumalizie hapo na tuseme Bwana wetu asifiwe. Wimbo wimbo naupenda, wimbo ninaoupenda namba 10. Namba 10 ni wimbo naupenda sana. Kristo wa neema yote. Kristo wa neema yote. Kristo wa neema yote. Sing.
Kristo wa
Kristo wa neema yote,
imbisha moyo wangu, mifurizo ya baraka inaamsha shangwe kuu. Unifunze nikupende, nikuandame kote, moyo wangu ukajae furaha na tumaini. Namshukuru sana Bwana aniwezesha huku salama niongoza hata kule nyumbani. Yesu alinitafuta njiani mbali kwake, akatoa damu yake nipone hatarini. Kweli mimi mwiwa mkubwa wa neema daima, wema wako unifunge zaidi kwako Bwana, ili nisivutwe tena kukuacha emponya, nitwalie moyo wangu uwe wako kamili.
Tupige magoti tuombe. Mama,
Anasema nimwombee hasikii vizuri.
asante.
Na pamoja na yule dada.
Eh?
Pamoja na yule dada.
Oh, sawa, nitaweka kwa maombi. Jina naitwaje?
Maria.
Maria. Na yule mama?
Irene.
Eh?
Irene.
Irene.
Irene. Tupige magoti. Mtakatifu, Mtakatifu Baba na Muumba wetu ishie mahali pa juu mbinguni. Tunakushukuru kwa sababu ya kukaa katika nyumba hii. Tumekuta Maria pamoja na Irene katika nyumba hii. Wakati ule mwingine tulikuwa hapa na tukaombea Irene. Na kwa kweli tunaona mabadiliko makubwa, hata anaonekana akiwa akitabasamu na akipenda neno lako. Baba wetu wa mbinguni, asante. Mahali pamebaki, endelea kumalizia, tuone uzima wake ukimrudia kama ilivyo kawaida. Baba, Maria kuna tatizo ambayo inamsumbua, unaijua wewe kwa moyo, na hebu Baba uendelee hiyo shida ambayo iko kwenye mwili wake. Baba, twambua mimba ilipata watumishi wako, na kwa sababu yeye ni mtendakazi katika nyumba yako, mjalie na umkumbuke. Nyumba hii ya Ana hatuwezi kukosa kuombea mpaka mzee mwenye nyumba hii mahali alipo umlinde na umtunze. Anapolinda nyumba hii aone utukufu uking'aa, Mlima aone nyumba hii ikiwa mbingu ndogo kwake. Baba na watoto wa nyumba hii tuwezi kosa kuwaombea, pamoja na wageni wale wamekuja na kuingia katika nyumba hii na wakaamua kufanya kazi ambayo uliyowaitia. Baba wetu wa mbinguni, uwalinde na uwatunze. Baba wetu ambao kwamba nina safari ya kurudi Nairobi, rudi pamoja nami, tembea pamoja nami, nikiona nikifika nitasema ni asante na shukrani. Mfalme uishie milele, linda kanisa hili tumeanza leo rasmi, uilinde na uitunze. Malaika wako wawe wakitangulia, wanapofika malaika wanafika wanaizunguka, ili nuru ipatikane katika mji wa Narok. Sifa na utukufu zikurudie mahali ulipo kwenye kiti cha enzi Baba, katika jina hilo tukufu la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amina.
Amen.
Barikiweni wana wa Mungu, barikiweni sana sana sana, barikiweni
Asante. Asante.
Barikiwa pia.
hata sisi.